Bwana, tupo bado hapa na tupo na kipa mpira Musa Mbisa. Baza kwanza ongea.
Asante sana.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Tumeona hivi karibuni mwishoni mwishoni kwenye ligi tulikuwa tunaona hauchezi, ulikuwa una injury. Majeruhi yako sasa hivi yamemalizika, ndio maana tumeona umepewa mechi kama hii kubwa, au kutokana na uzoefu ambao ulikuwa nao?
Na awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Ili swala la injury lilitokea toka mwezi wa tatu. Nilianza na injury ya goti, nilipata shida ya goti, nikawa nimetoka kama mwezi mmoja sipo uwanjani. Uzuri kile kipindi napata injury na ligi kwa inasimama. Kwa hiyo nilimiss kama mechi moja, mbili, moja au mbili. Ndio mechi nilomisi, lakini nikaja kurudi tena mechi na Simba ile tunapoteza kwa 2-1. Nimecheza ile mechi, nikacheza na robo finali FA. Baada ya kwenda Mbeya tena mechi na Mbeya City. No, mechi na Prison nikapata tena injury ya bega. Kwa hiyo hii ndio ilinikalisha nje kwa muda mrefu sana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu niliuguza, lakini zilibaki kama mechi 6 hivi. Nikawa nimepata uafadhali, nimerudi, nimecheza kama mechi 3 hivi za mwishoni za ligi. Nimecheza mechi ya Namungo, nimecheza mechi na Kagera pamoja na Geita na hii finali. Kwa utimamu wangu wa mwili ulianzia pale, ndo wakaamua kunipa mechi tena.
Mmemaliza mchezo ukiwa mchezo ulikuwa bora sana kwa upande wote kati ya Yanga pamoja na Coast. Mashabiki waliokuja pale walifurahia kile ambacho wamekiona. Nyie kama Coastal Union mmelaumiwa sana na viongozi au wamewapongeza sana kutokana na performance ambayo mmefanya na timu ambayo mmekutana nayo?
Hakuna kiongozi alomlaumu mchezaji yoyote kwa sababu timu imecheza katika kiwango kikubwa, sema tu katika mpira pia kuna bahati. Ukiangalia kiufupi, tulikuwa tumeushika mchezo, tulitangulia tukapata goli la kwanza, wakachomoa wakatufunga goli la pili, tukachomoa tukawapa la tatu, na wamekuja kuchomoa dakika za mwishoni kutokana na mistake tulizozifanya. Ukiangalia ni timu kubwa, kwa hiyo mistake yoyote unayoifanya, yani jua moja kwa moja linaweza kukuadhibu hilo. Kwa hiyo hakuna shabiki yoyote wala kiongozi wala kocha aliyemlaumu mchezaji kwa ajili ya matokeo yaliyotokea, kwa sababu penalti hazina mwenyewe. Imetokea bahati mbaya, basi ndio hivyo, wenzetu wameweza kushinda kwa penalti.
Kuna muda Musa ulikuwa umedondoka, ulikuwa kama kuna maumivu ulipata, lakini mashabiki walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba ulikuwa unapoteza sana muda. Ile ni tunasema ni magolikipa, kuna kitu ambacho mnakifanyika cha ziada kutokana na kushusha pressure kutokana na mchezo, au kweli huo mnapata majeruhi?
Sijajua kwa wengine, lakini kwa upande wangu nilipata majeruhi kwenye upande wa bega ambao nilikuwa nimepata maumivu kipindi cha nyuma. Kwa hiyo baada ya kuwa na dondoka dondoka, kwa bega lilikuwa kama linapata maumivu sana. Kwa kuna mpira mmoja nadhani ni dakika kipindi cha pili ya nilidive nikaangukia bega, kwa nikasikia maumivu makali, lakini pia kipindi cha pili katika dakika 30 zile pia nilipata maumivu upande wa mbavu. Kwa hiyo ukisema kwamba ni kupoteza muda, hapana, kwa upande wangu sijajua kwa wengine, lakini
Leo tumeona ulicheza save nyingi sana za Fiston Mayele. Ulijengea kuna kitu wakati unaingia uwanjani kwamba mimi leo nifungi?
hapana. Unajua katika mchezo, especially hii michezo mikubwa, unapoingia unajua kabisa moja kwa moja unaenda kukutana na wachezaji wenye experience, umeona. Kwa hiyo imetokea tu bahati kwake katika mipira aliyokuwa anaipata, kajaribu kushoot, lakini nimejaribu kusave. Ukiangalia ni mipira michache sana ambao wamepata tofauti na Mayele. Ni mipira mingi alikuwa anapata Mayele sana, ndio maana unajikuta alikuwa anapiga na save. Right, kama angetokea hata mwingine alikuwa anapata mipira hivyo, basi ningeweza kucheza pia.
Mwalimu aliwaambia nini wakati kipindi cha pili mnarudi? Tumeona kasi yenu ilikuwa iliongezeka zaidi na mlikuwa mnashambulia sana kwa upande wa Yanga. Kuna vitu mlivigundua kwamba Yanga wana udhaifu kutokana na aina ya mchezo ambao mkutana nao leo, kwa sababu wametoka kumaliza baadhi ya michezo na walikuwa wamefurahia sana ubingwa, labda wakawa wametumia nguvu nyingi, ndio maana mwalimu akawaambia nendeni mkapambane ili muweze kuwawini Yanga.
Ya, mwalimu alitushauri kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza mara nyingi tulikuwa tunapiga long ball, lakini kipindi cha pili tumerudi, mwalimu alisema kwamba tuweke mpira chini, tucheze kama wao wanavyocheza. Ndio maana tuliwapa shida sana. Ukiangalia kipindi cha kwanza tulikuwa tunapiga mipira inarudi, wanaikamata, wanakuja golini kwetu, lakini kipindi cha pili mwalimu alisisitiza sana tucheze. Ndio maana umeona tumewapa shida sana, hasa upande wa katikati.
Neno moja kwa mashabiki wa Coast ambao wamejitokeza kwa wingi, walikuwa kwenye nusu fainali, walifika kwa wingi, lakini fainali pia wamekuja kwa wingi.
Tunawashukuru kwa support yao. Pia tuna kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunaomba samahani kwa sababu walikuwa wamekuja moja kwa moja, wanajua kabisa hili kombe linarudi Tanga, lakini juu ya matarajio yao imekuwa ni tofauti. Lakini wasichoke kutusapoti popote tunapohitaji msaada kutoka kwao, labda ushauri kutoka kwao, watupe kama walioonyesha leo.
Shukrani sana.